Kwenye mitandao kumekuwa na stori ambayo imekuwa ikizagaa kwa kasi mno na kwa kasi sana kwamba Donald Trump yupo katika ardhi ya Tanzania, lakini hebu ni kuweke wazi na nikupe ukamili wa habari hii. Yaani issue ni kwamba sio kwamba labda Donald Trump kuja katika ardhi ya Tanzania kwamba haiwezekani, lakini kumekuwa na stori ambazo of course kwa sasa hivi kutokana na lile sakata ambalo limeweza kumtokea Donald Trump la kufyatuliwa risasi ya sikio, japokuwa kumekuwa na utafiti, lakini pia na kumekuwa na mambo mengi na maswali mengi sana ambayo yamezidi kutengenezwa na nchi toto, yani kuna zile nchi mama, lakini pia kumekuwa na nchi toto. Bila shaka ni miongoni mwa nchi za Kiafrika zimekuwa zikihoji sana kuhusiana na kile ambacho kimeweza kumtokea aliyekuwa rais wa Marekani ambaye ni Donald Trump. Of course, yani ni jambo ambalo limezidi kuwashtua watu wengi sana, lakini katika ishu ambayo inasadikika na inasemwa kwamba at any time, muda wote na saa yote anaweza akadondoka katika ardhi ya Tanzania, kwamba hizo ni tetesi, lakini ukamili na uhakika wa hizo habari bado haziko kamili, na kumekuwa na baadhi ya mitandao ya kijamii ambazo zinazidi kuweka uhakika kwamba Donald Trump tayari yupo katika ardhi ya Tanzania, kwamba eti anajificha. Maanake ni jambo la uongo, lakini pia ni habari ambazo ni za kupumbwa tu na ambazo zimeweza kutengenezewa tu kwa lengo la kimaslahi, lakini ukweli ni kwamba yani kwa Trump ni kweli kumekuwa na zile tetesi za hapa na hapa, lakini bado ukamili wa kusema kwamba tayari amekuja. Manake kama angekuwa amekuja kutokana pia na aina ya mapokezi na mitandao ya kijamii, lakini pia na zile public media, manake tayari zingeweza kuweka rasmi kabisa kwamba tayari Donald Trump ameweza kutoa katika ardhi ya Bongo. Sema tukutane kwenye comment za hapa na pale. Usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment.